Tujifunze kuhusu chakra. Katika video hii nitakufundisha chakra ni nini, zina kazi gani, zina matumizi gani, zina faida gani, efekti zake ni zipi katika maisha yako ya kila siku, na vipi unaweza ukazitumia kwa manufaa mbalimbali na kuweza kujiongezea nguvu katika mwili wako, nguvu ya kiroho, kimwili na kiakili. Roho, mwili na akili vyote ni kitu kimoja ambavyo vinakuwa kwako wewe mmoja, na wengi wanajitahidi sana kuvitenga katika mazoezi yao ya kila siku ya kufanya meditation pamoja na mafanikio, lakini hivi vitu ni vitu vitatu katika utambuzi mmoja, ama ni vitu vitatu ambavyo viko kwa mtu mmoja, ambaye yoyote yule ambaye anakuwa kamasta meditation au kamasta maarifa ya kiroho, tunasema mtu yoyote ambaye anakuwa ni enlightened, anakuwa moja kwa moja anajua ni jinsi gani ya kuweza kuvitumia hivi vitu vyote vitatu kwa wakati mmoja. Ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, unaweza ukafanya subscribe ili kuendelea kupata video tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinazungumzia mambo ya kiroho, na vile vile kama ni mpenzi wa kujifunza mambo ya kiroho, ikiwa ni pamoja na kujijaza nguvu katika mwili wako kwa ajili ya matumizi yako ya kila siku kwa upande wa kiroho, basi usisite kufanya subscribe katika channel hii. Vile vile turn on your notification bell ili kuweza kupata update kila ninapokuwa na post video mpya muda wowote na wakati wowote. Hii itakusaidia katika ku keep tracks jinsi ninavyoenda nafundisha masomo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kiroho, ikiwa ni pamoja na kuita majini, meditation, nguvu za miujiza, ndoto, mafanikio na kila kitu. Lakini baadaye channel hii itazidi kuexpand na kuweza kufundisha vitu vingi tofauti tofauti, na vingine vinaweza vikawa ni ideas ambazo ni nzuri. Basically ni vitu ambavyo vitakuwa vina msaada mkubwa katika maisha ya kila mtu na vizazi vinavyokuja. Hivyo kama bado hujasubscribe, pamoja na marafiki zako ama ndugu zako na jamaa zako ambao ulipenda kidogo na wao wapate ufahamu ama kuwa na mwangaza kidogo wa kuhusiana na mambo ya kiroho, basi unaweza ukashare kwa ajili ya kupiga nao gumzo kwa pamoja katika kujadili makala hizi mbalimbali na kuweza kupata idea ni ipi ambayo itumie na ipi ambayo uiache, kwa maana nafundisha watu tofauti tofauti na ninafundisha watu wengi, hivyo kila mtu atakuwa selective kwa kile anachokitaka na kile anachokipenda. Sasa katika video hii tutaziongelea chakra zote saba nitaziongelea, lakini nitaziongelea kwa kifupi sana ajili kila mtu aweze kupata kwanza picha chakras ni nini, ili baada ya hapo tuje tuanze kuchambua chakra moja moja kwa maelezo yake na kwa utaratibu wake na jinsi ya kufanya mazoezi ya chakra husika. Na ninafanya hivyo kwa maana video isiwe ndefu na ya kuchosha kulingana na uwezo wa watu kuhimili maisha na kubalance value ile ya megabytes, kwa sababu tunajua wote kuna watu wana struggle kuhusiana na masuala ya kununua megabytes. Sasa chakra ziko ngapi? Kwanza kabisa, mtu kabla ya kutaka kujua chakra ziko ngapi na zina matumizi gani na zina faida gani, moja kwa moja atataka kujua chakra ni nini. Ni vituo ambavyo vipo katika mwili wa mwanadamu ambavyo vinahusika na surviving ya maisha yake ya kila siku. Na chakra hizi ziko saba na kila moja ina jina lake ambalo imepewa kwa ajili ya kuitambulisha. Hata leo sisi tukiamua kuanza kuzitambulisha chakras kwa Kiswahili tunaweza tukazitambulisha vile tunavyotaka, ni mradi tu wa kuweza kujua kwamba tunapozungumzia chakra tunamaanisha nini. Ina maana kila mtu ana ways of communicating baina ya yeye na wale watu wake wa karibu. Sasa tunapozungumzia chakra, kwanza chakra ziko saba na hizi chakra zinakuwa ziko sehemu maalumu katika mwili wa mwanadamu. Chakra hizo kuna root chakra ambayo Wahindi wao wanaita Muladhara. Muladhara ni chakra ya kwanza, lakini pia tukienda katika chakra ya pili, chakra ya pili inaitwa Sakra chakra. Yani hii ni chakra ambayo tukiangalia katika jina lingine la Kihindi huwa inaitwa Svadhisthana. Hivyo hiyo ni chakra ya pili ambayo na yenyewe ni katika aina za chakra. Lakini vile vile tukienda katika chakra ya tatu huwa tunaita solar plexus. Solar plexus pia kwa maneno mengine huwa inaitwa Manipura katika lugha vile vile ya Wahindi. Lakini chakra ya nne huwa tunaita moyo, na wengi wanaijua sana chakra ya moyo bila hata kufundishwa, yani sifa za chakra ya moyo inafunguka na nini na inafungwa na nini, wengi wanaweza kuwa wanafahamu. Kwa maneno mengine chakra hii ya moyo huwa inaitwa Anahata. Lakini baada ya hapo tunakutana na chakra ya tano ambayo chakra ya tano huwa ni throat chakra, ambayo hii inakuwa ni Vishuddha katika majina ya kindani zaidi, yani zile tunaita vernacular language kwa watu ambao waliozianzisha katika kuzitambulisha. Lakini baada ya hapo tunakuja katika chakra nyingine ambayo huwa ni third eye chakra, ambayo jina lingine huwa inaitwa Ajna chakra. Tukitoka hapo tunaingia chakra ya saba ambayo huwa tunaita crown chakra, ambayo kwa maneno mengine inakuwa Sahasrara chakra.
Kwa hivyo yani katika kuzitambulisha na kuzijuza zaidi chakra hizi zina kazi gani na zina faida gani, basi nitapendelea zaidi kutumia maneno ambayo ni ya Kiingereza kwa sababu maneno ya Kiingereza ni rahisi zaidi katika kuyatamka. Mathalan, tukianza na chakra ya kwanza, hii chakra inaitwa root chakra. Ukiamua kuitafuta katika mwili wako, na katika video hii nitakuonyesha kwamba root chakra iko wapi. Root chakra inakuwa ni katikati ya tupu yako ya mbele na tupu yako ya nyuma, yani pale katikati kwenye ule mtengamanisho wa sehemu zako mbili za siri, pale ndio inakuwa inakaa root chakra. Na hii root chakra mara nyingi huwa inaonyeshwa na rangi nyekundu, lakini vile vile kwa majina mengine inaitwa base chakra ama the base chakra. Na hii chakra inatuunganisha sisi pamoja na ardhi, yani ardhi ni dunia tunasema. Hii chakra ndio chakra pekee ambayo inayotuunganisha sisi na hii dunia. Na hii chakra inakuwa ipo katika eneo hilo nililokutajia, inakuwa ni kwenye spine, ile center baina ya tupu ya mbele na nyuma, kwa juu kidogo kwenye ule mfupa ukienda kwenye, tuseme kwa maneno ambayo yanafahamika na watu wengi, inaitwa perineum. Sasa hii ni chakra ambayo tunasema ni chakra ya kujiground, grounded chakra. Kwa maneno mengine tunaweza tukahitaja hivyo. Kwa nini inatajwa hivyo? Kwa maana ndio chakra pekee ambayo inamuunganisha mtu yeye na ardhi. Kwa watu wengine walioingia ndani zaidi huwa wanaielezea hii chakra kama vile ndio gravitational force ambayo inakuwa inamshikilia mwanadamu na ardhi ili asiweze kudondoka nje ya ardhi. Kwa maana hata unavyokuwa unaona dunia inapokuwa inazunguka, basi kuna watu kwao ni usiku na watu kwao ni mchana. Lakini yote hayo nafikiri mtakuwa tayari mmeshapekua pekua, mnaweza mkajua naongelea nini. Kwa hivyo dunia inapozunguka kuna uvutano ambao unakuwepo baina ya mwanadamu na mazingira yake ili kuendelea kubaki pale pale, ili zile particles zisije zikasambaa, yale material yanayokuwa yametengeneza dunia basi yasiweze kusambaa ama kusambaana kama vile zilivyo katika eneo zingine ama galaxies zingine. Sasa hii chakra hiyo tunasema ni base knowledge ya hii chakra, kwamba ni chakra ambayo inamuunganisha mwanadamu baina ya yeye pamoja na ardhi. Sasa kiundani zaidi ama katika upande wa mtizamo wa kiroho, basi hii ni chakra ambayo inamuunganisha mtu na ambayo inayomsaidia kusurvive, kupambana na hali za maisha za kila siku na vile vile katika manifestation. Sasa hii chakra inapokuwa iko balanced, basi mtu utamuona moja kwa moja anajihisi anakuwa secure, anakuwa anajihisi kama vile kajifunga, kavaa nguo tuseme kama vile ya ulinzi ama kavaa ngao, kwa anajihisi kwamba yupo katika wakati uliopo, na yeye anakuwa anajihisi ule uwepo wako wewe ulipo, unakuwa uko stable. Tunaweza tukasema kwa maneno mengine, hii chakra inamsaidia mtu kuwa stable, kuwa na stability ya mambo yake yote. Sasa anapokuwa katika hali hiyo, tunasema kwa kwenye hii chakra ya kwanza, maana yake ni kwamba huyu mtu anakuwa anajihisi kabisa kwamba anakuwa na uwezo wa kuweza kujali ama kuweza kuyajali mazingira anayokuwa anaishi, anakuwa na uwezo wa kusurvive, anakuwa na nguvu ya kupambana na kila hali katika maisha yake, kila mtihani unayomwijia, chochote kile kinachoweza kikawa ni tatizo kwa yeye kuwa survived ama kuweza kukiovercome chochote kile, basi hii chakra inapokuwa activated hakuna kitu ambacho kinachomshinda katika kukifanya. Anakuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Tunaweza tukasema kwamba kama ni mpigana ngumi, basi anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kumshinda kila mtu, kwa sababu tu base chakra yake inakuwa iko active na inakuwa ina nguvu. Kwa hivyo na alama yake ni rangi nyekundu, ambayo rangi nyekundu tayari nilishazungumzia ina faida gani. Hii ni kwa upande wa hii chakra inapokuwa iko sawa. Hii chakra inapokuwa iko unbalanced, basi utamkuta mtu anajihisi kama vile hana uwezo wa kuweza kusurvive na mazingira aliyopo. Utamkuta mtu hana raha, utamkuta mtu kila jambo kwake anaona ni mtihani, utamkuta mtu kila kitu anachojaribu kufanya hafanikiwi na kila kitu kwake kinakuwa ni kigumu. Ina maana kwa maneno mengine, kwa wachawi ama kwa watu ambao wanaamini mambo ya kishirikina shirikina, wanasema kabisa kwamba huyu mtu hana kinga. Na mtu yeyote yule anapokuwa insecure, basi utamkuta matendo anayoyafanya yanakuwa ni ya kibinafsi ama ni ya kuji defense. Unakuta mtu anakuwa na defensive mechanism ya kwake mwenyewe, kila kitu unachokuwa unamuona anakuwa na umimi kwanza, umefahamu? Japokuwa umimi una faida, lakini inapokuja kwenye swala la chakra, basi inakuharibu, kwa maana huna uwezo wa kusurvive katika hali ngumu kama utakuwa na ubinafsi. Maana yake unapokuwa na ubinafsi ni sawa na watu wanaokaa karantini, kwa maana kuna tatizo Ambalo liko nje, kwa hiyo ameamua kujifungia ndani ili lile tatizo liweze kupita lenyewe. Sasa tofauti baina ya mtu ambaye base chakra yake inakuwa iko functional, utamuona ni mtu ambaye anatoka anavaa maski ama chochote na kwenda kupambana na ile hali iliyopo kuweza kuiondoa pasipo yeye kumsababisha akafia na njaa ndani, kwa maana lazima survive no matter what. Ndio maana hii chakra inapokuwa active, basi mtu anakuwa na ujasiri wa hali ya juu sana. Ndio utaona watu wengine leo utamwambia unaweza ukaita jini akaja na ukaongea naye na umbile lake la kutisha, ama unaweza ukamuita hata shetani ukamshika ukamtikisa na wala hasikufanya chochote na ukamshinda nguvu. Kwa hivyo watu ambao hii base chakra inakuwa iko active, utamuona kabisa anasema nipe hizo njia nifanye, mimi siogopi kitu chochote. Lakini kwa mtu ambaye inakuwa haiko active, kwanza anaanza kuwaza hivi, huyu shetani mathalan katokea, ama huyu jini mathalan katokea akaja akanishika akanikwida ama akanipiga, yani anakuwa na negative thinking katika kichwa chake, anawaza vitu ambavyo vinakuwa ni vya kumharm, vya kumuumiza. Na mara nyingi katika indication ya afya yake kuweza kumjua mtu ambaye chakra haiko sawa kwake, basi utamuona ni mtu ambaye ana matatizo ya uzito, ni mtu yoyote yule ambaye utamuona ana kitambi, aidha ana maradhi ambayo yanasababishwa na uzito, ama ni mtu anakuwa mwili wake ni mzito, lakini vile vile anakuwa na matatizo ya constipation. Ni mtu ambaye utaona kabisa kwamba huyu ana matatizo katika chakra hiyo. Kwa hivyo yule mtu mara nyingi huwa wanaonekana ni kama ama ni watu ambao wazembe, sio tu watu ambao ni wanene kwamba wanakuwa na matatizo ya hii chakra, hapana. Hata mtu ambaye ni wa kawaida, mwili wake uko kawaida, lakini anakuwa mvivu, tunamuita lazy man, ama mtu asiyejiweza, mtu anakuwa hana uwezo wa kusurvive chochote kile, anakuwa anajaribu yeye kutafuta msaada kwa mtu mwingine, hawezi kupambana na hali iliyopo mpaka aweze kupata na mtu mwingine. Anakuwa ni mtu ambaye anategemea mazingira yake awekwe sawa na mtu mwingine. Kwa hivyo huyo anakuwa na tatizo katika hii chakra. Itakapofikia muda wa kuanza kuzianalyze hizi chakra moja moja na maelezo yake, basi nitakuongezea zaidi katika chakra ya kwanza.